Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kwenye channel tunaongelea mambo yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Karibu sana, asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Ninakushukuru sana. Asante kwa wewe ambaye umekusha subscribe. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe, weka notifications on na utazame hii video hadi mwisho ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Video ya leo nataka kuongelea mambo ambayo unapaswa kuzingatia kama unataka kujiajiri, kwa watu ambao wameajiriwa, lakini vile vile nitagusia kwa watu ambao hawajaajiriwa na wanataka kujiajiri. Yaani katika yule ambaye anajiuliza kwamba hivi niende kwenye kuajiriwa ama nijiajiri. Kwa hiyo uwe una ufahamu wa undani kwamba ninakwenda kujiajiri, lakini kuna changamoto gani, kuna faida gani. Na wewe ambaye unasema kwamba nataka kuacha kazi hii ya kuajiriwa ili niweze kujiajiri, ufahamu kuwa kwenye kujiajiri kuna faida gani na kuna changamoto gani. Nianze na wale ambao wameajiriwa. Kwa mfano wewe umeajiriwa, unafanya kazi yako, una uhakika wa kupata mshahara. Kujiajiri maana yake ni kwamba hauna bosi juu yako anaye kuelekeza nini cha kufanya au kukupa maelekezo ya taratibu za kazi zako. Wewe ndio unakuwa bosi wako wewe mwenyewe. Unajipangia kazi za kufanya, unatafuta kama ni masoko, kama ni ya huduma yako au ya bidhaa yako. Unajilipa wewe mwenyewe, hakuna mtu kukulipa mshahara. Kama una wengine wa kukusaidia katika kazi, basi wewe ndio utakuwa msimamizi wao kuhakikisha unawalipa mshahara wao, lakini vile vile kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kikamilifu katika kazi. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya kujiajiri. Sasa unapokuwa umejiajiri, riski zote zinazoambatana na kazi zinakuhusu wewe. Faida zote pia zinazoambatana na kazi zinakuhusu wewe. Kwa hiyo faida za kujiajiri, kwanza, unajipangia wewe mwenyewe ratiba zako. Unajipangia wewe mwenyewe majukumu yako ya kikazi. Hakuna mtu wa kukupangia. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba kazi zangu nitaanza saa 12 asubuhi na nitafanya mpaka saa 12 jioni au saa 11 jioni. Ni wewe utajipangia. Lakini unapokuwa umeajiriwa, maana yake kama ni mtumishi wa serikali kuna muda wake, kama ni sehemu ya private kuna muda wake ambao unapangiwa kwamba muda wa kufika kazini ni saa fulani na muda wa kuondoka ni saa fulani, na lazima ufatishe huo utaratibu, au la utakuwa umekiuka masharti ya kazi. Kwa hiyo faida ni kujipangia ratiba, ni kujipangia pia majukumu ya kazi. Lakini faida nyingine ya kujiajiri ni kuweza kutumia muda wako vizuri katika uzalishaji as much as possible, kwa sababu kwenye kuajiriwa unakuwa uko limited kwamba utafanya kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Lakini kwenye kujiajiri pia una uwezo wa kutengeneza kiwango cha pesa zaidi kuliko kile ambacho ungekipata katika kuajiriwa. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba hauwi limited, kwamba hata kama umezalisha kiasi gani katika kampuni ya binafsi hiyo unaofanyia kazi ulioajiriwa, hautaweza kupewa zaidi ya kile ambacho umesaini kwenye mkataba wako kama mshahara wako. Kwa hiyo unaweza ukazalisha hata milioni 10 kwa mwezi, lakini wewe kama mkataba wako unasema kwamba utapokea mshahara wa shilingi milioni 1 kwa mwezi, basi huo ndio ambao utapokea. Lakini kwenye kujiajiri potential yako inakuwa haiko limited. Inakuwa una uwezo, kile unachokitengeneza, kile unachokizalisha ni cha kwako. Haupangiwi sasa kwamba umezalisha kiasi hiki lakini mshahara ni huu. Kwa hiyo chochote unachozalisha utaweza kujilipa kadiri unavyoona inafaa baada ya kutoa gharama zingine za matumizi na kadhalika. Kwa hiyo potential ya kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi na kuweza kupata maendeleo zaidi inakuwepo, kwa sababu ni wewe mwenyewe kujituma kwako, ni wewe mwenyewe Kupambana kwako katika uzalishaji ndio kutakao kukuwezesha kupata mafanikio. Lakini kwenye kujiajiri vile vile unaweza ukatengeneza wigo mpana zaidi wa kufahamiana na watu, wigo mpana zaidi wa kutanua huduma yako, kwa sababu kile kinakuwa ni cha kwako, tofauti na unapoajiriwa. Unapoajiriwa wewe unashiriki katika kusaidia mawazo ya mtu mwingine yaweze kupata mafanikio, lakini wewe unakuwa si mmiliki wa ile vision, wa yale maono ya either hiyo kampuni unayofanyia kazi ama kama ni serikalini ama vipi. Wewe unachangia, wajibu wako ni kuchangia, lakini si mmiliki hasa wa maono ya sehemu husika unakofanyia kazi. Kwa hiyo faida kwa uchache katika kujiajiri ni huko, unaweza kutumia muda wako kwa namna unavyotaka, hiyo nimekushazungumzia, na hauko limited katika namna ambavyo unatengeneza kipato chako. Sasa unapokuwa wewe umeajiriwa na unataka kuacha kazi uweze kujiajiri, ni lazima uzingatie pia kwamba katika kujiajiri ziko riski. Hapa tumeongelea faida tu, lakini ziko changamoto pia, kwa maana kwamba unaweza kuwa una matarajio makubwa sana kuhusu namna ambavyo utapata mafanikio katika huku kujiajiri ambako unajiajiri, lakini utakapofika field na kufanyia kazi yale mawazo yako, unaweza kukutana na changamoto kubwa sana kiasi kwamba ukatamani kwamba hata usingejiajiri. Changamoto za kujiajiri sasa, kwanza kila kitu kinakutegemea wewe. Wakati mwingine sisi ni binadamu, unaweza ukaugua. Ukiugua na kazi yako imeugua. Lakini vile vile unakuwa huna uhakika wa kusema kwamba kila mwisho wa mwezi nitapata kiasi fulani. Ni kweli unaweza ukafanikiwa kupata kiasi kikubwa kuliko kile ambacho ulikuwa unapata katika mshahara wako, lakini vile vile changamoto zikijitokeza, inawezekana pia ukakosa kabisa ama ukapata kiasi kidogo kuliko kile ulichokuwa unapata katika mshahara wako. Lakini vile vile changamoto za kujiajiri ni kwamba kila kitu kinahitaji usimamizi wa hali ya juu sana kutoka kwako wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio mmiliki wa hiyo huduma unaotoa ama hiyo biashara unaofanya. Wengine wote ambao watakuwa chini yako watakuwa wanakusaidia wewe. Na mara nyingine tunakutana na watu ambao tunataka kushirikiana nao lakini sio waaminifu. Badala ya kutaka kuona kwamba kampuni inakuwa, mnapata mafanikio kwa pamoja, wao wanaangalia katika kukuibia ili wajifaidishe wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo hii saa nyingine pia inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unahitaji kufanya usimamizi wa hali ya juu sana katika huo mradi ambao unafanyia kazi au hiyo service ambayo mnatoa. Hizo ni changamoto. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mwajiriwa, unataka kuacha kazi, tafadhali zingatia kwa umakini mambo hayo. Lakini pia uzingatie kuwa ujipe muda wa kuweza kufanyia utafiti wa kina kile ambacho unaamua kwenda kukifanyia kazi kabla ya kuamua kuacha kazi. Kwa ile tunaambiana nimemfire my boss. Inaweza kuwa ni jambo zuri kwa sababu unakuwa bosi wako wewe mwenyewe, lakini usipokuwa mwangalifu unaweza pia ukajutia hayo maamuzi ya kumfire huyo bosi wako, kwa sababu huku utajikuta tena hutengenezi kipato, bali unachotengeneza ni hasara tupu ikiwa hujajipanga vizuri. So kama unataka kuacha ajira uweze kujiajiri, ni lazima ujipe muda wa kutransition kutoka kuwa mwajiriwa kwenda kuwa bosi wako wewe mwenyewe. Ujipe muda, lakini kile unachokwenda kukifanyia kazi ukifanyia utafiti wa kutosha na ujiridhishe kwamba hiyo riski unaoingia ni calculated risk. Ni riski ambayo tayari umekwisha ifanyia utafiti na unajua kabisa kwamba hasara zake ni zipi na faida zake ni zipi, na umeona kwamba faida ndio zitakuwa kubwa zaidi kuliko hasara. Lakini vile vile usifanye maamuzi ya ghafla au maamuzi ya hasira. Labda kuna mtu amekukosea huko ofisini, Basi unakasirika moja kwa moja ghafla na kusema mimi naandika barua ya kuacha kazi. Hatuendi hivyo. Hatutakiwi kutumia hisia katika kufanya maamuzi ambayo yanahitaji logic. Kwa hiyo hata pamoja na kwamba unaweza kuwa umekwazika kwa namna moja au nyingine katika kazi yako na umekuwa una mawazo ya kujiajiri, lakini bado unatakiwa maamuzi yako yawe ni ya kutafakari na kupima hasara na faida za hayo maamuzi ambayo unataka kuyafanya. Usifanye kama kwamba unamkomoa bosi wako kwamba na nimeacha kazi. Uangalie maisha baada ya hapo, baada ya kuacha kazi. Katika kujiajiri huko unajiona wapi ndani ya mwaka mmoja, miwili, mitano, 10 na kuendelea. Kwa sababu unapoamua kuacha ajira na kujiajiri, hatutarajii tena kwamba utafika mahali uone kwamba ulichofanya ni makosa na kwamba unatamani urudi tena katika ajira. Hapana. Tunatamani tuone unapokuwa umeamua kujiajiri, basi uwe umefanya maamuzi ambayo ni thabiti na uko tayari kuyasimamia mpaka mwisho ili uweze kuona matokeo chanya. Na kujiajiri ni jambo zuri tu kwa sababu pia utatengeneza fursa za ajira kwa watu wengine kupitia hicho ambacho utaamua kukifanya kwa namna moja au nyingine. Lakini pointi ambayo nasisitiza hapa ni kwamba ni lazima ujipange, ni lazima uwe umefanya utafiti juu ya hicho unachotaka kukifanya, ni lazima ujiridhishe kwamba kweli uko tayari kuwa bosi wako wewe mwenyewe. Lakini kitu kingine cha mwisho na cha muhimu sana ambacho nisisitize hapa ni kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu. Unapokuwa umejiajiri, ni lazima uwe umehakikisha una nidhamu ya hali ya juu sana juu ya matumizi yako ya muda, juu ya namna ya kufanya maamuzi katika kazi zako, juu ya bidii yako ya kazi. Ni lazima uwe na bidii kweli kweli, kwa sababu nimesema katika kujiajiri kila kitu kinakutegemea wewe. Kupata mishahara ni wewe, biashara kwenda vizuri ni wewe, kutafuta masoko ni wewe, kila kitu kinakutegemea wewe. Tofauti na ukiwa umeajiriwa, wewe unahusika tu na section yako moja ambayo ndio umeajiriwa nayo. Kama ni mtu wa IT basi ni IT, kama sijui ni mwanasheria basi ni mwanasheria, hivyo kama ni mhasibu ni mhasibu. Lakini kule kuna kutaka usimamie kila eneo we mwenyewe na uhakikishe kwamba linafanya kazi kwa mafanikio, linafanya kazi vizuri na mnaleta faida. Kwa hiyo nidhamu binafsi ni lazima iwe ni ya kiwango cha juu sana. Nidhamu binafsi iwe ni ya kiwango cha juu sana. Kama sasa hivi umeajiriwa na umepangiwa muda wa kuingia kazini, lakini bado unakushinda kutekeleza huo muda, basi katika kujiajiri ina maana itakuwa ni ngumu zaidi kwako, kwa sababu wewe ulikuwa unasimamiwa na bado ukawa unafeli kwa namna moja au nyingine. Utakapofika kwenye kujiajiri utafeli zaidi, kwa sababu utakuwa hauna mtu ambaye anakusimamia wala hakuna chochote ambacho yani hauwajibishwi na mtu mwingine, bali unapaswa kujiwajibisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa lazima uwe na nidhamu, na ukiona nidhamu yako ya kujisimamia ni ndogo, basi manake ni kwamba swala la kujiajiri sio la kwako. Na tuwe wa kweli na nafsi zetu, sio kila mtu anaweza kujiajiri. Sio kila mtu anaweza kujiajiri. Ukiwa umeajiriwa utaona kwamba waliojiajiri wana raha sana, wako vizuri sana, wana mafanikio sana, labda kwa kuona namna ambavyo mambo yao yanakwenda. Lakini ukweli ni kwamba inachukua a lot of hard work ili mtu aweze kufanikiwa katika kujiajiri kwake. Ehe, inachukua a lot of hard work. Kwa kama wewe hauna nidhamu, hauna bidii kubwa sana ya kwenye kazi, hauna moyo mgumu wa kutokukata tamaa, basi kujiajiri sio kitu ambacho unapaswa kukifanya. Sasa hii nimezungumzia nikikompea na nikigusia zaidi kwa watu ambao wameajiriwa. Lakini kwa wewe ambaye haujaajiriwa, yani tuseme labda ndio umemaliza masomo, uko katika kutafuta kujua kwamba niajiriwe ama nijiajiri mwenyewe. Pointi ni hizi hizi kama nilizozielezea.
Unapaswa uzizingatie. Ujipime wewe mwenyewe kwamba kama unao uwezo wa kujiajiri na una uwezo wa kujisimamia na una uwezo wa kupambana kuhakikisha kwamba unapata mafanikio, basi kujiajiri itakuwa ni portion yako. Lakini kama unaona kwamba haya niliyoyazungumza yanaweza yakakupa changamoto kwa namna moja au nyingine, basi ni aheri ukaanza kwanza na kuajiriwa, ukajitrain, ukapata pia uzoefu. Unajua uzoefu pia kwenye kazi ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ukapata uzoefu, ukajua kazi, ukapata nidhamu, ukajua pia nidhamu ya matumizi ya pesa ni kitu muhimu sana katika swala la kujiajiri. Pesa unaopata unaitumiaje? Unaiwezeshaje kusaidia zaidi katika kile unachokifanya na kadhalika. Kwa hiyo unapoingia kwenye kujiajiri itakusaidia kuweza kujifunza. Unapoingia kwenye kuajiriwa kwanza kabla ya kuamua kujiajiri, inaweza ikakusaidia kuweza kujifunza hayo yote, na unapokwenda sasa kwenye kujiajiri unakuwa ukienda ukiwa unajiamini zaidi kwa sababu unao uzoefu tayari wa kazi. Umejifunza nidhamu ya pesa, umejifunza nidhamu binafsi, umejifunza namna pia ya kushirikiana na watu katika kazi, na hata utakapojiajiri ukaajiri na watu wengine wa kukusaidia, unaweza kujua namna ya kuwasimamia na namna ya kushirikiana nao vizuri, ili kwa pamoja muweze kupiga hatua na kuweza kupata mafanikio katika kile ambacho unakuwa umeamua kukifanya. Naamini video hii itakuwa imekuwa ni ya manufaa mazuri kwako. Asante sana kwa kutazama mpaka hapa mwishoni. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na siku zote mimi nawatakia mafanikio, na mpaka tutakapoonana tena katika video inayofuata, basi ninakushukuru sana mtazamaji wangu.